Jana ninavyokuambia bangu kwenye ile shughuli ya pale jirani, kuna mwanaume kuja kunibambia. Kama unavyojua nilikuwa nakata mauno ya uzazi, kaja kunibambia, nikamwambia niache, nina mume wangu ananipenda vipi?
Unasikia sasa? Mimi mwenyewe yule Mama Doto ananitaka.
Anakutaka.
Eh, Mama Doto.
Wewe unataka kusemaje?
Ah, sifanyi chochote.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Uko poa?
Kiongozi.
Niko poa.
Habari yako bwana?
Vipi bwana?
Salama kwema?
Kwema.
Bwana
Una maongezi naye?
Tena mengi tu.
Ongea naye.
Mkeo.
Ongea naye.
Huyu hapa mume wangu unavyoniona mimi hapa. Aitaka kuongeza kuna mwaka itakuongeza mke wa pili. Mimi ndo kiboko yake. Alizunguka karudi.
Jamani.
Ndo mimi. Lakini ana shida, ngoja nikaongee naye.
Ongea naye.
Mume wangu.
Anasemaje?
Eti anataka tuondoke wote.
Wewe umemwambiaje?
Mimi nimwambia ngoja nikuulize kwanza wewe.
Uniulize nini? Funguo tumeacha pale pale.
Funguo nimeacha pale pale kwenye tofali.
Sasa kikunulia kuku niwekee humo sasa, uniletee kipaja ule wako sasa.
Kwa nimjibuje?
Na usilale, usilale.
Usilali.
Mwambie naye unamtaka.
Na mimi nakutaka, na mimi nakutaka.
Nenda naye.
Sasa tunatakana tuondoke.
Basi ninaomba jelo nimpe mume wangu nauli alikwenda stendi. Kijelo tu.
Jelo tu.
Jelo tu.
Tena anakosa jelo naye mmeo. Sasa mnaishi vipi jamani, mtu hana hata jelo la kupanda bajaji?
Tunajitafuta.
Mpe bwana tukashonane.
Nauli hapa mume wangu.
Haya poa.
Baadaye.
Kiongozi, taratibu ana mshono huyo.
Haya mama.